Neno ambalo Mungu ameliachilia kwa ajili yako kwa wakati huu lina kichwa kinasema, mtafuteni Bwana. Mtafuteni Bwana. Na wale ambao wamepata neema ya kutusikiliza na kutufuatilia kwa njia ya YouTube, kama umepata neema ya kusikia hili neno, basi ujue Mungu anataka utekelezaji. Haleluya. Kama wanadamu, maisha yetu yamejaa maamuzi mbalimbali. Kila siku, kila mwanadamu lazima afanye maamuzi. Leo umefanya maamuzi sio chini ya moja, ni zaidi ya moja. Maisha yetu yamejaa maamuzi mbalimbali, lakini wengi wa Wakristo wanahangaika, they are struggling kujua kama maamuzi wanayofanya ni sahihi. Wengi wanajiuliza hili jambo linampendeza Mungu? Wanahangaika kujua kama maamuzi wanayoendea, je, ni ya mapenzi ya Mungu au la? Hii kazi ninayoiendea ni ya mapenzi ya Mungu au ninaamua mwenyewe? Huyu mwanaume niliyemkubalia anioe ni ya mapenzi ya Mungu au la? Je, huyu mwanamke, je, ni wa mapenzi ya Mungu au la? Hivyo mimi kweli nimeitwa kuwa mtumishi au nimejiita? Ndio maswali ambayo yako kwenye vichwa vya watu wengi sana. Je, na huku ninakoenda, hii safari ninayoenda ni ya mapenzi ya Mungu au la? Vipi kuhusu afya yangu? Wanajiuliza mambo mengi sana. Mezani kwao kumejaa vitu vingi sana. Vichwa vyao vimejaa vitu vingi sana. Hivyo hii ndoto ambayo nimeota ninafuga kuku, itakuwa ni Mungu ananiambia niweze kufuga kuku au ni kitu gani? Wanajiuliza maswali na hawapati majibu. Nimeota kuku ananikimbiza. Inawezekana ninaambiwa niache kula kuku au nini, kitu gani? Unajiuliza maswali ambayo huna majibu. Wengi sana vichwa vyao vimejaa maswali na bado wanafanya maamuzi, lakini hawana uhakika kama haya ni mapenzi ya Mungu. Ni swala ambayo halikwepeki kwamba kila kitu ambacho tunafanya kwenye maisha, kila maamuzi ambayo tunayaendea kwenye maisha, ni lazima tupate mwongozo kutoka kwa Mungu. Haleluya. Kila kitu, ninamaanisha kila kitu. Unataka kuolewa, ni lazima upate mwongozo kutoka kwa Mungu. Huyo mwanaume ametoka kwa Mungu. Unataka kuoa, huyo mke ni wa mapenzi ya Mungu. Unataka kufanya biashara fulani, je, ni mpango wa Mungu? Unataka kuanza huduma, ndivyo Mungu anavyotaka? Unataka kufanya kazi fulani, je, ni ya mapenzi ya Mungu? Kwa kila kitu unachokifanya ni lazima upate mwongozo kutoka kwa Mungu. Kanisa la kwenda kuabudu, shule ya kwenda kusoma, chuo cha kwenda kusoma, na kumbe hata watoto wako shule za kuwapeleka. Hivyo vyote Mungu anataka akuongoze. God is interested in everything about you. Amen. Hakuna kitu kidogo ambacho unasema hiki nitafanya mwenyewe. Hata iko Mungu anataka akuongoze. Maamuzi yote unayoyafanya anataka akuongoze yeye mwenyewe. Haleluya. Namna ya kuenda uchumi wako, sio ameachilia hela kwako unaamua kula unavyotaka wewe. Mungu anataka akuongoze hata kwenye uchumi wako. Haleluya. Haleluya. Sasa na kadhalika na kadhalika. Hiyo nimetoa tu mifano. Sasa hivi vyote Mungu hawezi kukuongoza kama hauna mahusiano binafsi. Ninarudia, mahusiano binafsi. Sio mahusiano kupitia mchungaji wako au mtumishi wako, mahusiano binafsi. Namaanisha mahusiano kati ya Esther na Mungu. Unaitwa Esther dada? Unaitwa Esther eh? Esther, tulikuona Mwanza, tunakukumbuka na Arusha.
Mahusiano kati ya Esther na Mungu, mahusiano kati ya Ivarada na Mungu, sio mahusiano kati ya Ivarada na kanisa lake alafu Mungu, au Ivarada na mchungaji wake alafu Mungu. Mahusiano binafsi. Kama hauna mahusiano binafsi na Mungu, hakuna namna Mungu anaweza kukuongoza kwenye chochote, na utaishia kufanya maamuzi kwa akili zako mwenyewe, na mwisho wa siku utaenda kupotea. Amen. Fungua na mimi kitabu cha Amos sura ya 5 mstari wa 4.
Inasema,
Nataka wote kabisa tusome, wote, kila mmoja soma, alafu hakikisha maneno yanaingia ndani yako. Amos 5:4 inasemaje? Kila mmoja, 1 2 3, twende.
maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Rudia tena.
Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya Israeli, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Maana Bwana awaambie hivi ukoo wa Marwa, ukoo wa Magesa, ukoo wa Mwita, ukoo wa Wambura na ukoo wa nani tena? Haya, kila mmoja turudie huo mstari alafu weka ukoo wako hapo. Ehe, maana
Maana Bwana awaambia hivi nyumba ya
sio Israel. Nimesema weka ukoo wako. Kama wewe ni Magesa, weka Mdawi, weka Mwita, weka Wambura, weka hapo. Ehe.
Bwana awaambia hivi nyumba ya Magesa, nitafuteni mimi nanyi mtaishi.
Mungu anakuambia, anawaambia ukoo wako, mtafuteni nanyi mtaishi. Nenda sasa ufanye kwa binafsi. Kama ni Boke weka hapo, kama ni Gati weka hapo. Maana Bwana amwambia Boke, aniambia Boke, nitafute nawe utaishi. Maana Bwana amwambia Gati, nitafute nawe utaishi. Mwingine nani? Robi. Na mwingine nani? Nyangeta. Amen. Haleluya. Haya, weka jina lako hapo. Maana Bwana aniambia wewe nani? Ehe. Mwambia kila mmoja, ili neno lake ni personal, binafsi. Anakwambia nitafute Gati utaishi, nitafute Robi utaishi, nitafute Joymetha utaishi, nitafute Aaron utaishi. Wanaume majina yao ni kina nani? Chacha kwani si ni surname au? Nataka majina sio surname. Kweli? Mbona sisi tumesoma na mtu sio anaitwa nani Chacha? Chacha na mwingine nani? Hata Marwa ni surname. Kwa hiyo hata Wambura. Na mwingine nani? Mwita. Na mwingine nani? Hao sababu vita ni vita mura. Amen. Bwana anamwambia Mwita, Bwana anamwambia Marwa, anamwambia Chacha, anamwambia Robi, anamwambia Gati, nitafute nawe utafanyaje? Maana yake nini? Kama hauna program ya kumtafuta Mungu, unatembea ukiwa umekufa. You are not living, you are not living, you are existing. Hauishi. Kama unajijua kabisa hauna utaratibu wa kumtafuta Mungu, ujue wewe unatembea umekufa. Sasa watu wengi sana wanatembea wamekufa. Ni neno kutoka kwa Mungu. Anasema watu wengi sana wamekufa. Wako duniani hawajui kwa nini wako duniani. Hata hapa nikiuliza wangapi wameshajua makusudi yao? Niulize, kwa nini uko duniani? Wangapi wanajua kwa nini wako duniani? Wengi hawajui. Wanatembea bila kujua wao ni kina nani hapa duniani. Tunarudia kusema kila mtu Mungu amekuleta duniani kwa kusudi. Haujaletwa duniani uje uzurule. Kuna kusudi, special mission ambayo Mungu amekuleta nayo duniani. Na kama hauijui, maana yake haumtafuti Mungu. Kwa sababu kama haujui, hauta relax.
Utaendelea kumtafuta huyu Mungu akwambie, utamsumbua Mungu, kwani mimi umenileta duniani kufanya nini? Kwa nini niko duniani? Amen. Sasa wengi sana wako duniani hawajui makusudi yao, hawaishi, wamekufa na bado hakiwasumbui. Hawana juhudi ya kumtafuta Mungu. Anasema nitafuteni mimi mtaishi. Maana ya kuishi ni kwamba unatembea kwenye kusudi, unatembea kwenye nafasi ambayo Mungu anataka utembee. Kinyume cha hapo umekufa. Kwa sababu tunaamini kama unamtafuta Mungu utajua kwa nini uko duniani. Lakini haujui kwa nini uko duniani kwa sababu hujamtafuta. Haujamtafuta. Yohana 17:3 tusomewe na Emmanuel.
Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Anasema uzima wa milele ni upi? Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kumbe hata uzima wa milele, hata maisha yako yajayo, unatakiwa umjue Mungu na Yesu Kristo aliyemtuma. Kwa hiyo hakuna namna unaweza kumjua kama haumtafuti. Kwa kama unataka kuishi duniani, kama unataka uzima wa milele, maisha yako yajayo na sasa hivi, hakikisha unamtafuta Mungu na unamjua. Sasa watu wengi sana wanashindwa kumtafuta Mungu kwa sababu fahamu zao zimefungwa katika kuijua kweli. Watu wengi sana fahamu zao zimefungwa katika kuijua kweli ya Mungu. Na sababu ziko nyingi sana. Mojawapo ya sababu inayowafanya watu wafungwe fahamu zao ni udini na udhehebu. Udini na udhehebu. Mimi msabato, mimi msabato. Kuna sehemu tumepita pale pameandikwa Mungu ni msabato. Mmesha kupaona? Pale karibia na ziwa pale. Kuna sehemu imeandikwa Mungu ni msabato. Mimi ni Mkatoliki. Mimi ni MAIC. Mimi ni Mennonite. Mimi ni Mpentekoste. Pentekoste. Mimi ni msabato. Dini zimekamata watu. Dini zimekamata watu. Haleluya. Watu wanatafuta kuzijua dini zaidi ya kumtafuta Yesu. Na watu wanajua sheria za makanisa yao zaidi wanavyomjua Yesu. Na wanawajua watumishi wao zaidi wanavyomjua Yesu. Unamuuliza mtu umeokoka, anakuambia mimi ni msabato. Nani alikuambia kwamba wokovu ni dini? Sasa wengi sana fahamu zao zimefungwa hapo. Jua tu kwamba dini zimeanzishwa na wanadamu. Dini hazijaanzishwa na Mungu. Dini ni wanadamu wamezianzisha katika attempt ya kumjua Mungu. Na tena ziko dini mbalimbali zina miungu tofauti tofauti. Wanajiwekea system zao za namna ya kurani hizo dini zao ili wamfikie Mungu wao. Kuna miungu mingi tu na dini ziko nyingi. Lakini kitu ambacho Mungu anataka ni umjue Kristo. Ndio maana tunasema Ukristo sio dini. Ukristo ni mahusiano binafsi kati yako na Yesu. Sasa wengi sana wamekumbatia dini. Mimi ni Mkatoliki. Umeokoka? Mimi ni Mkatoliki. Sema mimi ni Mkristo, ni wa Kristo, ni mfuasi wa Kristo, nimeokoka, ni follower of Christ. Haleluya. Sasa wengi sana wanajikuta wanakumbatia sheria za dini zao. Mtume Paulo alikuwa Farisayo. Ameshika dini kweli kweli. Na alikuwa na bidii kweli kweli. Mwenyewe anasema kama Ukiita mtu ambaye alikuwa anaenenda kwa mwili, hakuna aliyenipita mimi. Mtu aliyekuwa na juhudi, hakuna aliyenipita mimi. Nilikuwa Farisayo, nimeishika dini kweli kweli, nina juhudi, nimetairiwa siku ya 8. Kwa nini? Sheria ilikuwa inawaambia ukizaliwa siku ya 8 tairiwa. Ninashika sheria zote. Huyu ni Mtume Paulo. Lakini alipokutana na Yesu nini kilitokea? Hem, tusomee Wafilipi sura ya 3 mstari wa 4, anzia mstari wa 4.
Walakini mimi ningeweza kutumainia mwili.
Huyu ni Mtume Paulo anasema lakini mimi ningeweza kuutumainia mwili.
Mtu yeyote akijiona kuwa nayo sababu ya kutumainia mwili, mimi zaidi.
Anasema yani kama kuna mtu yeyote akijiona anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi ni zaidi.
Nalitahiriwa siku ya 8,
Na alitahiriwa siku ya 8.
ni mtu wa taifa la Israeli,
Ni mtu wa taifa la Israel, wa kabila la Benjamin, Mwebrania wa Waebrania.
wa kabila ya Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo.
Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo. Yaani kama ni sheria za kanisa ninazijua zote. Zile sheria za kanisa la Katoliki nazijua zote. Zile sheria za kanisa la Sabato nazijua zote. Nimezishika, ziko kichwani na sivunji hata moja. Zile sheria za kanisa la Pentekoste ziko zote kichwani. Au niambii kitu. Endelea.
Kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa.
Anasema tena nilikuwa na juhudi kweli kweli, na tena nilikuwa naliudhi kanisa.
Kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia.
Sikuwa na hatia, maana sheria zote nilikuwa nazitimiza.
Lakini mambo yote yaliyokuwa faida kwangu
Lakini anasemaje? Mambo yote yaliyokuwa faida kwangu alifanyaje?
nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo.
Na aliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. 8.
Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara
Zaidi ya hayo nahesabu yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri,
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu
kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kufanyaje? Wa kumjua Kristo Yesu. Yaani hayo yote aliyokuwa nayo amesema nimeacha, nimeyafanya kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu. Endelea.
Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Anasema ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Haleluya. Sasa wewe badala ya kuwa na mahusiano na Yesu, una mahusiano na kanisa. Yesu hamjui in a personal level, na ndio Wakristo waliojaa church goers, Wakristo wa kwenda makanisani kama formality. Naenda tu kanisani Jumapili, naenda kanisani Jumamosi. Lakini waulize habari za mahusiano yao na Yesu, hawajui. Hawamjui Yesu katika level binafsi. Wataenda kanisani, wataimba, wataruka, watacheza, hata unayemchezea hawamjui. Wanaenda wanataka watafuniwe kila neno, watabeba Biblia, lakini wafike kule waambiwe fungua waraka wa tatu wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Neno linasema hivi, maana yake hivi. Wakimaliza watafunga Biblia zao, warudi nyumbani, siku imeisha. Ndio Wakristo wa leo. Hawataki kujua kingine zaidi. Amen. Paulo anasema nilikuwa hivyo, ningeweza kukushinda hata wewe jinsi nilivyokuwa. Nimeshika sheria kweli kweli. Na Paulo hakujua kwamba yuko against Mungu, kwa sababu alikuwa anaenenda na sheria za kanisa, anajua anampendeza Mungu. Lakini alipokutana na Yesu hakugeuka nyuma. Alipoijua kweli hakurudi nyuma tena, aliongeza bidii kweli kweli. Amen.
Aliongeza juhudi zaidi ya ile ya nyuma. Unajua unaweza ukajitetea. Unaweza kujitetea, Mtume Paulo alipata neema. Alikutana na Yesu kabisa, alimtokea Yesu. Alimtokea Yesu mwenyewe live live. Lakini kumbe hata wewe umepata muujiza na neema, ndio maana Yesu anaachilia neno lake kwako kila siku. Lakini unalisikia na ulifanyii kazi. Hauna tofauti na Mafarisayo wa enzi za Yesu. Walikuwa wameshika dini kweli kweli. Na walikuwa wanajua kabisa kuna Masihi atakuja. Walikuwa wanasoma kwenye vitabu vyao, kwenye maandiko yao kwamba kuna Masihi atakuja, atatoka kwenye ukoo wa Daudi na atakuja kutukomboa. Lakini angalia kilichotokea. Kwa sababu ya kushika dini mpaka Yesu anakuja, Mafarisayo bado hawamjui, wanampinga. Lakini kumbe ndio Masihi yule aliyekuwa anamsoma. Ndio Masihi ambaye ameandikwa kwenye vitabu vyao vyote na wanavisoma. Atakuja. Amekuja, wako naye hawamjui. Kwa nini? Kwa sababu ya udini, kwa sababu ya kushika sheria za dini. Na ndio waliokuwa wanamchallenge Yesu. Yesu, mbona wanafunzi wako wanakula bila kunawa mikono? Kwa nini sheria zao zinasema? Yesu akiwaambia, sio kitu kinachomuingia mtu tumboni kinachomtia unajisi. Ni kile kinachomtoka, kinachotoka kwenye moyo. Wakisikia unaona haya mbona mambo mapya. Hapana, kule kwenye Torati hatujaambiwa hivyo. Huyu sio wa kawaida. Lakini kumbe ndo Masihi ambaye ameachiliwa kwao kuokoa. Kwa nini Yesu unaponya siku ya Sabato wakati imeandikwa siku ya Sabato hautakiwi kufanya kitu? Yesu anawaambia kondoo wako akitumbukia kwenye shimo utamtoa? Je, hii nafsi sio zaidi ya kondoo? Hawaelewi. Kwa nini? Tayari fahamu zao zimefunganishwa na dini kiasi kwamba hawajamruhusu hata Roho Mtakatifu ndani yao afungue fahamu zao waijue kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa ndio hao watu ambao wameshika sheria za kanisa. Hamna tofauti na Mafarisayo. Hauna mahusiano binafsi na Mungu, lakini unajua kila kitu kuhusu kanisa lako, kuhusu mtumishi wako, lakini neno la Mungu ulijui, Biblia hauijui, hauna intimacy, hauna wakati binafsi na Mungu, hauna mahusiano na Mungu. Na ndio hao Wakristo wanaokimbizana makanisani wanataka ishara. Walikuwepo hizi za Yesu. Mafarisayo wanawaambia Yesu, hebu tuonyeshe ishara. Yesu anawaambia hichi ni kizazi kilichojaa uzinzi, kinataka ishara. Hata wale watu wa enzi za Yona wakija wanaweza wakakihukumu hichi kizazi, kwa sababu bora wale watu wa enzi za Yona waliambiwa tubuni na wakatubu wale watu wa Ninawi. Lakini hawa watu wa sasa hivi wanahubiriwa habari za kuacha dhambi hawasikii, wanahubiriwa habari za kuacha dhambi, kutubu, hawaelewi. Si bora wale? Na tena hapo wako na mimi Yesu Masihi na bado hawanitambui. Yesu yuko hapo anataka mahusiano binafsi na wewe, lakini hautambui. Hautambui. Sasa ndio Wakristo waliojaa makanisani, church goers, na wanajiita ni Wakristo. Wanaenda kama ilivyo ada kanisani. Kwamba Jumamosi sipite sijaenda kanisani, Jumapili sipite sijaenda kanisani. Wanaenenda kama formality. Huyu mtu wiki nzima hajazungumza na Mungu, anasubiri Jumapili aende atafuniwe mstari, mchungaji autafune tafune, unyambue nyambue, huyu maana yake hii. Basi hawajui hata maandiko. Sasa Mungu anasema hivi, nataka mahusiano binafsi na kila mmoja. I want relationship binafsi.
Kila mmoja Mungu anataka mahusiano binafsi na wewe. Ndio maana anasema nitafute. I want that relationship. Tena sio kwa namna ya kawaida. Sio bora mahusiano, mahusiano bora, intimacy. Nataka mahusiano ya karibu kabisa na kila mtu. Sio kwa namna ya kawaida. Wangapi wamewahi kuwa kwenye mahusiano hapa? Wangapi wamewahi kuwa kwenye mahusiano? Mume, mke, boyfriend, girlfriend. Hujawahi? Ushuhuda wako tumeuona kule. Hebu nyosha ambaye umeshawahi kuwa kwenye mahusiano. Tena najua kuna wakati mahusiano yako yalikuwa moto kweli kweli. Hiyo hatua lazima ulipita. Yaani moyo wako huko nini tu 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 tu, Mwira, Mwita, Chacha, Wambura, Boke, Boke, Boke. Unalala Boke, Chacha, Wambura, Mwita, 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 Mwita. Ingawa saizi inaweza kawa sitaki kumsikia. Lakini kuna wakati moyo ulienda mbio, si ndio? Mahusiano ni two-way communication. Ni mawasiliano ya sehemu mbili. Kule mwanzo kule siku moja mnaweza mkawasiliana hata mara 10. Si ndio? Mnaanza na alfajiri kabisa. Usiku mwema baby. Umeamka? Umekunywa chai? Chai na nini? Mlipita huko. Ikifika mchana umekula? Saa 9 unafanya nini baby? Saa 11 mimi ndo najiandaa kutoka darling. Nimeshafika nyumbani, unafanya nini? Naangalia tamthilia. Ndio unalala usiku mwema. Mara 10 nzima unawasiliana na mtu. Kwa nini? Kwa sababu mna mahusiano. Amen. Mna mahusiano ya karibu. Na kuna upendo. Kuna intimacy. Kuna namna moyo wako unasikia raha, yani hata ikifika saa ngapi unamwaza yeye. Hayo ndio mahusiano Mungu anayotaka. Haleluya. Kwa wale ambao wako kwenye mahusiano, at least mara moja utawasiliana na mwenzi wako. Utataka kujua anaendeleaje. Labda kutaarifu niko salama, naendelea vizuri. Mna mahusiano. Kuna relationship. Haleluya. Labda wale ambao tayari wameshachokana kabisa. Wengine mume na mke kila mtu yuko kwenye chumba chake. Hasa ndio mahusiano na Mungu ya ni mabaya mno. Mume analala chumba chake, mke analala chumba chake. Kila mtu anaendelea na maisha yake. Inawezekana wakitoka nje wanaweza wakawa wanatudanganya wanapendana, lakini ndani ya mioyo yao wanajua kinachoendelea ndani ya majumba yao. Kwamba hizo ndoa ziko kwenye ICU zinakaribia kufa. Hamna mahusiano. Lakini relationship yoyote lazima kuwe na mawasiliano. Relationship Mungu anayotaka kati yako na yeye lazima kuwe na mawasiliano. Andika hiyo point. Ni lazima kuwe na mawasiliano kati yako na Mungu. Hapo tutaita hiyo ni relationship. Tutasema hayo ni mahusiano. Hapo sio mahusiano, hakuna mahusiano. Hakuna mahusiano ambayo hakuna mawasiliano. Yamekufa hayo. Na wala wakati uko kwenye mahusiano ulikuwa upitii vaya. Wewe uko na mpenzi wako, kwani ulikuwa unapitia na unamwambia nenda kaniulizie ameamka? Kuna mtu katikati anaitwa Angel. Wewe unaitwa Ana, yule kule yule anaitwa Peter. Yaani wewe unapita kwa Angel unamwambia Angel, nenda kamuulize Peter anaendeleaje? Kwani mlikuwa mnafanya hivyo? Hapana. Sasa kwa nini wewe unapitia vaya? Eti Mungu unasemaje? Mungu unataka kufanya ya maamuzi, unaonaje?
Toa hicho kitu katikati hapo. Mungu ndio anachotaka, anataka mahusiano, anataka relationship, anataka intimacy, anataka ukaribu, anataka mawasiliano, anataka umtafute. Na hakuna namna unaweza kumtafuta kama hamna mawasiliano. Utoke kwenye namna ya ukawaida, eti unawasiliana na Mungu Jumapili kwa Jumapili, kwa sababu hata hiyo kanisani yenyewe ukienda Jumapili sio kama unaongea na Mungu. Utaangalia tu praise and worship choir wanaimba, wanacheza, utainuka tu utacheza, basi bora mradi utamaliza, Mungu anaweza, haleluya, haleluya, Bwana anaweza, haleluya, haleluya, amen. Nendeni na amani. Umepata nini? Umeongea na Mungu kitu gani? Kulikuwa na intimacy kati yako na Mungu? Umemimina moyo wako kwa Mungu? Maana hata kama ni praise and worship ulifanya kwa namna ya kawaida, lakini praise and worship in real sense ni namna ya wewe kuonyesha intimacy yako na Mungu. Ndio maana kama ukiworship katika roho utasikia raha ndani yako. Mwingine utaanza kuona machozi yanatoka. Kwa nini? Tayari huku mnawasiliana na Mungu kwa namna tofauti. Haleluya. Yaani ni kama romance na Mungu. Ndio maana tunawaambia ukiingia kwenye praise and worship unafungua macho. Mataifa yote unamwangalia Varada na mkanda wake mwekundu. Mungu kwa anataka intimacy. Kwani wakati unakumbatiana na yule mtu baby, si unafunga na macho unasikilizia raha, si ndio? Yes, you close your eyes. Unaenda unamkisi macho yako unafunga. Kwa nini? Kama ulikuwa unakisi umefungua macho, ukikisi unafunga macho. Kwani mlikuwa mjui? Mnajua eh? Una Selini, hilo unalijua, si ndio? Close your eyes when you kiss. Amen. Kwa nini? Kwanza automatically utajikuta umeshafunga macho. Hapa nazungumza na wanandoa, sio wewe ambaye uko boyfriend na girlfriend. Mpaka mfunge ndoa kwenye madhabahu. Hata kukisi ndio. Sio tu sex, hata kiss. Subiri mpaka ufunge ndoa madhabahuni. Unapokisi unafunga macho kwa nini? Kuna namna unasikia huku ndani, alafu unasikia raha, si ndio? You feel good. Si mmesema wote mmeshaikuwa kwenye mahusiano? Mbona kama mnanishangaa? Kwani hiyo hali hamuijui? Sasa dada unaitwa nani? Unaitwa nani? Wewe, eh. Wewe. Suzi. Ah, Suzi nimekupenda sana. Suzi ananipa ushirikiano mpaka nimempenda. Na wewe nipe ushirikiano, nitakuuliza unaitwa nani? Hata baba pale. Baba unaitwa mzee nani? Wewe unageuka nyuma. Eh? Petro. Petro nani? Mimi nataka ile la pili ile. Ah, hilo litanishinda. Nyamhanga. Hata mzee pale. Eti wakati unakisi unasikia raha. Hiyo feeling ambayo unaipata ndio feeling ambayo unatakiwa uipate huku ndani mwako. Kwa nini unaabudu machozi yanaanza kutoka? Unahama hata kama ulikuwa na matatizo yanaondoka yote, you feel good. Unaanza kukumbuka mambo Mungu aliyokufanyia mazuri na mabaya yote ambayo yamekutokea, but you feel good. Hayo ndio mahusiano Mungu anayotaka. Ndio maana tunakwambia hata ukiingia kuabudu usiabudu kwa namna ya kawaida, kwa sababu unamwabudu mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Ni kama mko mmetoka out, you are dating. Mmetoka out, you feel good. Unatembea na mwenzi wako mmeshikana mikono, kuna kitu unasikia, wenyewe wanasema chemistry. Unasikia kuna namna unasikia msisimko. Ndivyo Mungu anavyotaka, kwa sababu yuko karibu sana, yuko ndani ya moyo tu, yupo. Utaanza kusikia raha.
Mwabudu Mungu katika roho na kweli, unasikia raha ndani yako. Haleluya. Sasa watu ambao wako kwenye mahusiano serious ni lazima kila siku muwasiliane. Na ndivyo ilivyo kwa Mungu. Kwa kama uko kwenye mahusiano serious kabisa na Mungu, kila siku, sio mara moja. Mwambie tu kwa Mungu nakupenda. Kimoyo moyo unaweza kumwambia, unatembea barabarani, I love you Jesus. Moyo wangu unakupenda. Ninakupenda sana. Wewe ni Mungu. Hapo unawasiliana. Sio mara moja kwa siku, wasiliana naye mara nyingi unavyoweza. Anakusikia hata ukiwa unatembea uko sokoni, unawasiliana naye anakusikia. Ni sawa sana kumuuliza umekula. Ni sawa sana kumwambia umevaa nguo gani leo baby. Ni sawa sana kumuuliza maswali yote ambayo unamuuliza mpenzi wako. But you're doing it with God. That's relationship. Intimacy. Hallelujah. Sasa Mungu anataka mahusiano active. Active. Anataka mahusiano active. Kwa sababu unavyozidi kuwa karibu na Mungu, unavyozidi kumtafuta Mungu, ndio anavyozidi kujifunua kwako. Kule mwanzo nimekutolea mfano nikakwambia watu wanapata shida kwenye maamuzi. Wengi sana hawajui. Lakini shida kubwa ni kwa sababu bado hujamtafuta Mungu. Siku ya kesho tutakufundisha vizuri kabisa uanzie wapi, ufanye nini. Tunaamini kitakupeleka hatua nyingine mbele zaidi. Kwa nini sijui kama haya maamuzi nayoendea ni sawa au sio sawa? Najuaje kama sawa au sio sawa? Nifanye nini? Naweza kusaidia kuepuka kufanya maamuzi ambayo sio mpango wa Mungu, au kustaki kwa sababu hujui ufanye nini. Sasa hii shida yote inakuja kwa sababu ya kufungwa ufahamu kama nilivyosema. Na mojawapo ya tatizo ni kwa sababu ya udini na udhehebu. Lakini hebu acha kuiangalia dini yako, acha kuikumbatia dini, mkumbatie Yesu. Dini inakusaidia kuimarisha mahusiano yako na Mungu, lakini inakusaidia ili uwe karibu na Yesu. Sasa huyu Yesu umemweka wapi? Kwa nini ukumbatie dini Yesu mwache? Ndio watu wanatakiwa wafunguke fahamu zao, wajue kabisa sio dini. Unapoulizwa umeokoka, usiseme mimi ni Msabato. Msabato ni nani? Mennonite ni nani? Mwaic ni nani? Mkatoliki ni nani? Mpentekoste ni nani? Hizo zote ni system. Lakini kuna Mungu, kuna Yesu ambaye unatakiwa umjue na umkumbatie. Sasa wengi sana kwa sababu hawapendi kujituma, ni wavivu. Hilo tu, uvivu. Yaani mtu anaweza kabisa kwenda kazini vizuri kabisa, lakini ikifika wakati wa kusali anaanza kusikia usingizi. Mwingine hata ratiba ya kusali ya kuomba nyumbani kwake hana. Na wengi hawapendi kujikana, wanataka kwenda kimazoea, comfort zone tunasema. Mimi nimezoea kulala saa 3, kuamka saa 12. Ndio maisha yake yote yako hivyo. Analala saa 3, anaamka saa 12 asubuhi. Na huyu mtu ni mtu wa Mungu na Mungu anataka mahusiano na yeye. Ataamka asubuhi aende kwenye shughuli zake, arudi jioni amechoka, atalala. Ndio inaenda hivyo na hivyo na hivyo. Ni hatari sana kuishi kama hivyo. Mungu anataka umtafute. Mungu anataka umtafute. Toka kwenye uvivu. Acha kupenda shortcuts. Watu wanapenda shortcuts, ndio watu wanapenda kuombewa. Yaani hapa tungesema kuna mtu wakati tuko wapi, sijui ni Mwanza, sijui wapi, katuma ujumbe.
Bwana Yesu asifiwe. Nauliza kwenye huduma hii ya Mwanza kutakuwa na vitu kama mafuta, tika. Mtu anauliza, ninatokea Magu. Tukamwambia bado hatujapewa mafunuo kwenye huduma yetu. Nilikuwa nataka kujua. Tukamuuliza, kwa hiyo utakuja? Niko kazini. Kwa hiyo ulikuwa unataka kujua ili uje ununue au ilikuwaje? Hamna, kuna mtu tu ameniambia niulize. Mwambie aache kutafuta maji, mafuta na stika, mtafute Yesu. Cha kusikitisha ndo Wakristo wengi wako hivyo. Hapa leo tungesema kuna mafuta ya upako, uwanja labda ungejaa wote. Haleluya. Ndio Wakristo wa leo wanapenda shortcuts. Biblia ziko kama urembo. Nye bado mpya, zina harufu ya upya. Tena huyo ni yule ambaye amepata neema ya kuwa na Biblia. Wengine hamna Biblia hapa. Na ni Wakristo nyinyi. Umri uliofika una Biblia. Unaendaje? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Uko kwenye hatari kubwa mno. Mwingine anabeba Biblia Jumapili kwa Jumapili. Tena urembo, akibeba akifika kule kaambiwa fungua Injili ya Mathayo sura ya 5 mstari wa 7, ndo hata itafuta kwanza hiyo Mathayo ajue hata ilipo. Aanze kwanza kwenda aende kwenye content kule mwanzo atafute Mathayo ikoje. This is dangerous. Mimi nawaambia fungueni hapa Amos 5:4. Mmechukua dakika sio ngapi? Unatafuta hichi kitabu cha Amos kiko wapi hichi kitabu cha Amos? Hauna mahusiano mazuri na Biblia yako. Kuna mtu alishaye kusema, a Bible that is falling apart belongs to someone who is not. Nani amedaka hiyo? A Bible that is falling apart belongs to someone who isn't. Kuna zile Biblia ukiziangalia zimechakaa. Nimeshakutana na zile Biblia ni imesomwa, imewekwa alama, imewekwa ina rangi rangi, nyingine zimechanika, imesomwa kweli kweli na sellotape iko kwa juu. Anasema mtu mwenye Biblia hivyo, Biblia yake imechakaa lakini sio yeye. Maana yake nini? Kile kilichokuwa kwenye neno kiko hapa. Kama kiko hapa, huyu mtu ni strong. Amen. Huku ndani mwake sio mtu wa kawaida. A Bible that is falling apart belongs to someone who isn't. Lakini Biblia mpya ina harufu ya upya. Tangia umepewa zawadi kwenye send off hujaifungua. Mwingine iko chini ya kitanda. Vice versa is also true. Hallelujah. Tunataka tuone Biblia zilizoisha. Biblia zilizoandikwa andikwa, zilizowekewa alama. Na tunajua huyo mtu anasoma, neno linaingia ndani ya moyo. Neno linapoingia ndani yake kuna mambo yasiyo ya kawaida yanaingia ndani yake. Amen. Hiyo imejitahidi. Ime fall apart. Ni ya nani? Oh, so Bula, you are not falling apart. Amen. Naona nani unataka kunionyesha Biblia yako. Umesema unaitwa nani? Na wewe Biblia yako ina fall apart. Imejitahidi. Vibaya au vizuri? Hongera. Kesho tukiwafundisha, mpaka kesho, tumesema kesho tutawafundisha kitu kizuri sana. Hakikisha maisha yanabadilika kabisa. Kama una Biblia nenda kanunue. Kuna mtu hana hela kununua Biblia, nyosha mkono tutakununulia. Nani ana Biblia na hana hela? Kuna mkono kule, mzee Nyamnani ameniambia.
Nyamhanga. Aya, wote tugeuke, kuna mkono kule. Nyosha mkono mzee Nyamhanga. Naomba mtu mmoja amnunulie huyo mzee Biblia, yuko wapi achukue hiyo baraka? Wao wametoka watatu. Watatu wote wanataka kumnunulia Biblia. Esther, pale nyuma dada anaitwa nani? Joyce na nani? Na Naetwe. Mzee, hao watatu wote wamejitolea kununulia. Chagua mmoja atakununulia Biblia. Nani? Nyosha mkono akuone. Amina. Nani amechaguliwa na Etwe? Dada Joyce. Haya, hakikisha unamnunulia mzee Biblia kubwa yenye maandishi makubwa kabisa aweze kuona vizuri kabisa. Amen. Mungu akubariki sana. Kuna mwingine hana Biblia, hana uwezo wa kununua Biblia, anyoshe mkono. Kwa hiyo tunaamini wote mna Biblia. Na kesho hakikisha unakuja nayo. Haleluya. Tukitoka hapa kesho nataka kuona watu wa tofauti kabisa. Amen. Tunataka kuona Biblia zinazo fall apart. Zimechorwa chorwa, zimeandikwa andikwa. Sio tu uchukue uanze tu kuchora chora cha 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 cha. Unachokichora kimeingia ndani yako na umekifanyia kazi. Umekitekeleza. Haleluya. Kwa sababu sio mashindano wala sio mapambo. Amen. Kwa Mungu anachotaka, anataka watu wanaomtafuta kwa kumaanisha. Anataka mahusiano. Mungu anataka mahusiano na wewe. Umeshamwacha kipindi kirefu sana. Umeenenda wewe mwenyewe kwa akili zako muda mrefu sana. Sasa anataka ugeuke na umtafute. Hawa watu wanaoenda kanisani hawana muda wa kumtafuta Mungu. Kwa hiyo unakuta maisha yakiwapiga kidogo tu hawajui wafanye nini. Ndio wengi wako hivyo. Yaani wamepitia changamoto kidogo tu hawajui waanzie wapi. Lakini mtu ambaye ana neno la Mungu, she will not fall apart. Atajua hapa naanzia wapi. Lakini Wakristo sasa hivi wanamtafuta Mungu kwenye changamoto. Hapa tunaweza tukauliza kwa nini umekuja hapa? Mwingine atakwambia mimi natafuta kazi. Mwingine atakwambia ni mwaka wa 7 sasa sina mtoto. Mwingine atakwambia nina ugonjwa. Anamtafuta Mungu kwenye changamoto. That is not relationship. Hiyo inaitwa condition relationship. Mahusiano ambayo yana vitu vitu vilivyoambatana. Kwamba Mungu haunioni na kutafuta nipe kazi. Lakini mahusiano hayaangalii hali. Kama unampenda mtu itakuwa katika shida na raha. Umepata, umekosa, uko na mahusiano na huyo mtu haumwachi. Amepata, amekosa, uko naye. Ndivyo Mungu anavyotaka, bila kuangalia nina shida, ngoja nimtafute Mungu. Nimekosa chakula, ngoja nimtafute Mungu. Ninalala na njaa, lakini bado nimemshikilia Mungu. Amen. Ndio mahusiano Mungu anayotaka. Sioni mwelekeo wa maisha yangu, lakini niko na Mungu, nimemshikilia. Why? We are in a special relationship. Unbreakable. No situation will break us. No condition will break us. Why? Because we are bound together. Nimeshikana na Mungu. Hata nione napita kwenye moto kiasi gani, simwachi. Hayo yanaitwa mahusiano. Haleluya. Na sio unapitia kwenye changamoto unaamua kumwacha Mungu. Ulikuwa unaenenda vizuri tu. Umefukuzwa kazi, unamwacha. Hayo mahusiano yalikuwa ni conditional. Yanaangalia hali ya maisha. Lakini Mungu anataka umtafute. Zama zaidi. Na wala usiridhike mahusiano yako na Mungu jinsi yalivyo. Kwenye mahusiano utataka kila siku utafute vitu vipya kwa ajili ya yule mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano. Mnapendana. Leo utamnunulia maua.
Basi tu you feel good. Amen. Kesho utamnunulia zawadi. Kesho kutwa kuna kijiwe kipi hapo, toroka uje. Naambia twende baby, hapo nataka nikutoe out, toroka uje. Sio Matvila. Unatafuta vitu vipya vya kuimarisha mahusiano yenu. Na ndivyo jinsi ilivyo kwa Mungu, hivyo hivyo. Haleluya. Uko tu unatembea unasikia ngoja ni kwa ni mwabudu Mungu na mwabudu Mungu. Hapo ni sawa sawa na kwenda out na Mungu. Amen. He is your date. Tafuta vitu vya kumfurahisha. Mungu nakupenda. Unaweza ukamnunulia hata ua physical kabisa. Unaenda Mungu ili uwe ni la kwako kuchukua. Mtumishi, mbona umecheka kama haya mambo mengine mbona kama sio real? Inawezekana kabisa. Naweza kabisa. Umenitafakari mimi? Mimi naweza, I can do it. Mungu nimekununulia maua, chukua. Darling Jesus. Mwite darling. Mwite sweetheart. I love you. Na ata respond. Hivyo wangapi wananielewa kitu ninachokisema? Wangapi? Wow, wote nyinyi mnanielewa? Hallelujah, glory to God. Unatakiwa ufike kwenye hizo level. Ata respond na you will know. Utajua kabisa Mungu amerespond. Na utajua ananiambia nakupenda. Mungu anataka hayo mahusiano. Sio kila siku tu Mungu. Hivyo Mungu unioni kabisa mimi. Angalia karibia kufukuzwa chumba hiki hapa. Na karibia kufukuzwa, mwenye nyumba amekuja. Angalia Mungu umeleta kwenye hiki chumba cha kupanga. Chini kuna carpet tu na pazia. Na tu wapi vitu vingine? Huko mbele nikiangalia sioni chochote. Mungu uko wapi? Uko wapi? Mungu wangu. Hivyo hata ungekuwa wewe kwenye mahusiano yako, kila siku mtu anakuja, hauna shukrani. Kila siku Mtu hata akijaribu, unajua kuna wale watu wanaitoga watu wanagubu. Usiwe na gubu na Mungu. Kuna watu kwenye mahusiano wanagubu. Mmeshakutana nao hao watu? Hawaridhiki hata ufanyeje. Mtumishi, ulikuwa na gubu nini? Mtumishi naona amefurahi. Hawa watu wapo hawaridhikagi. Yaani umemnunulia maua, Anaanza kukalkulate. Baba mmoja alisema mimi mke wangu simtoage hata out, hata si nimpeleke sijui wapi. Ukienda unampeleka hotelini Serengeti, anaanza kuambia hivyo baba nani hapa ni shilingi ngapi? Hii hela, ule mlango kule wa bafuni umeshaharibika. Kwa huyo ni mbaba alikuwa anatusimulia kazini, mbaba mtu mzima anasema Yaani sithubutu nimchukue mume wangu, mke wangu nimpeleke eti sijui vacation. Ataanza kukalkulate hizo hela, aanze kupiga mahesabu, ile sakafu yenyewe si tungekata tiles. Yaani hela tumekuja kuimaliza huku. Sasa kuna watu wana magugu kwenye mahusiano yao, yani hawapendeki. Hata ufanyeje, wao ni kulalamika tu. Kwanza wanasahau haraka. Mambo mazuri waliyofanya yote wanasahau, wanakumbukaga mabaya tu. Yaani mtu amekukosea, anakuomba na msamaha, anakuletea ua lake, anakuletea na zawadi, wewe sasa unaanza unabinjua na mdomo Anajikosha tu huyu hapa. Gubu, usiwe na gubu na Mungu. Hasa magubu wengine wanawapeleka mpaka kwa Mungu. Usiwe mtu mwenye gubu na Mungu. Yaani Mungu nione ninavyojitahidi. Ndio Mafarisayo walikuwa hivyo hivyo. Mungu niangalie mimi, sio kama yule. Yule mwenzake anaomba toba, yeye anajihesabia haki. Mungu angalia mimi natoa sadaka, natoa fungu la 10, kanisani nipo, nina mchungaji, namnunulia vitu kila mwezi. Anajihesabia haki, anajiona ndio yuko sawa, lakini sio mahusiano Mungu anayotaka. Na ndo church goers ninaowazungumzia hapa. Wakristo waenda kanisani, hawamjui wanayemwendea, lakini wanaenda. Tunataka watu muamke na kumtafuta Mungu. Anasema nitafuteni maadamu anapatikana. And it is very true. Yaani Mungu ukimtafuta utamuona. Hasemi uongo. Hichi tunachoongea ni kitu ambacho tunakijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Usisubiri mpaka upate matatizo ndio uingie kwenye maombi. Tunaona message nyingi sana tunazopokea kwenye WhatsApp, watu wanakuja na matatizo. Watu wanaokuja wanasema mimi nataka mahusiano, nibadilishe mahusiano yangu na Mungu, nataka kumsogelea Mungu. Sio kwamba nina shida. Ninataka tu kuimarisha mahusiano. Ni wachache mno. Lakini kila anayekuja, watumishi mimi ndoa, watumishi mimi mahusiano, jamani nakaribia kufa, jamani kazi mwaka wa 6, jamani chuo nimesoma huu mwaka wa 6, niko mwaka wa kwanza, huo huo narudia, jamani mimi, kila mtu ni matatizo. Kwa nini unamtafuta Mungu wakati wa changamoto? Kwa nini unamtafuta Mungu wakati wa matatizo? Anataka mahusiano. Na nikwambie tu, hata dhambi hauwezi kuacha kama huna mahusiano, kama utafuti Mungu na kuwa na mahusiano mazuri na yeye. Nimeshasikia mtu anakuambia mimi kuanzia leo, yani nimeamua kabisa, sinywi tena pombe, uzinzi nimeacha, ninaanza kwenda kanisani, naanza kumtafuta Mungu. Anaacha pombe wiki ya kwanza, wiki ya pili anarudi kule kule. Kuna watu mmeshakuwa hivyo. Najaribu kuacha uzinzi, nimeacha miezi 6, mwezi wa 7 narudi kule kule. Kwa nini? Unatumia akili zako. Lakini Mungu anataka mahusiano. Unapozidi kumtafuta, anayekusaidia kuacha dhambi ni Roho Mtakatifu, sio nguvu zako. Ndio maana unahangaika kuacha hiyo dhambi miaka nenda miaka rudi. Tusomee Wakorintho wa kwanza 6 mstari wa 9, 10 na 11.
Mstari wa 9.
Wakorintho wa kwanza 6, 9, 10 na 11.
Au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Anasema hawa mjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu?
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu,
Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu.
wala waabudu sanamu,
Wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti.
wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii.
10.
10. Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi.
Wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Ila anasemaje 11?
Na baadhi yenu mlikuwa watu wa namna hii,
Anasema mlikuwa watu wa namna hii, lakini mlioshwa, mlioshwa, mlioshwa.
lakini mlioshwa,
Mlikuwa watu wa namna hii, mna dhambi, lakini mlioshwa.
lakini mlitakaswa, lakini mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu.
Mlitakaswa, mlihesabiwa haki katika jina la Bwana Yesu Kristo na katika Roho wa Mungu wetu. Sio kama mlipata hilo neno vizuri sana. Hajasema ulikuwa mzinzi, unaabudu sanamu, umetoa mimba, wewe ni mlevi, alafu ukaamua ukasema kuanzia leo mimi ulevi basi, na yote yakaisha.
Amesema mlioshwa. Sio kwamba ulijiosha, ulioshwa, ukasafishwa. Na nani? Yesu. Kupitia nani? Roho wa Bwana. Huyu Roho wa Bwana hawezi kuja kwako kama hauna mahusiano na Yesu Kristo. Kwa kila kitu kinaanzia kwenye mahusiano kwanza. Wewe ukiimarisha mahusiano yako na Mungu, vitu vingi sana vitabadilika ndani yako. Amen. Kwa usijaribu kuacha dhambi kwa nguvu zako. Hauwezi peke yako. Unamhitaji Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Mtafute. Mtafute. Uko mbele kesho tutakuelekeza namna ya kumtafuta. Haya yote tutaelekezana kesho vizuri kabisa. Utaandika na uweze kufanyia kazi. Sasa angalia. Wavuvi wanaenda kuvua samaki usiku. Huwa tunaonaga tukiwa kule Mwanza usiku, unaona taa ziko nyingi kwenye ziwa. Wanaenda kuvua. Na huu mfano ameutoa Mungu mwenyewe. Wavuvi wanaenda kuvua usiku. Wamebeba taa zao na mitumbwi wao kwenye maji usiku. Wengine wamelala, wameacha familia zao, wameacha watoto wao, wameacha nyumba zao, wako katikati ya maji wanavua. Na tena wanajuhudi, wengine wanajifunza na kuogelea just in case. Just in case kikitokea kitu chochote huko kwenye maji, ili waogelee wajiokoe. Kwa wanabidii, wanajifunza kuvua, wanajifunza kuogelea, wanajifunza kujiokoa na hatari yoyote ile. Wanabidii kweli kweli. Lakini wanataka nini? Wanataka samaki. Hawawezi kuwapata wa samaki kama hawajikani, kama ukubali kuacha usingizi, kama ukubali kuacha familia, kama ukubali kuacha mambo mengine na kuamua sasa ninaenda baharini. Haijalishi bahari ikoje, hata kama kuna mawimbi kiasi gani, nitaenda. Kwa nini? Nataka samaki. Haleluya. Mungu anataka zaidi ya hivi. Lakini akasema hawa wavuvi, ukiwaambia habari ya kumtafuta Mungu, eti ajikane leo usiku mzima kaa omba, atakwambia nimechoka nasikia usingizi. Lakini kwenda kuvua anaweza huyo mtu. Jikane, funga, hawezi. Kwa nini? Ameshindwa anakompea samaki na Yesu. Lakini kwa sababu ya kufungwa ufahamu ameshindwa kujua kwamba Yesu ana thamani maradufu zaidi ya samaki anaowatafuta. Wale wavuvi enzi za Yesu, kina Petro, kina Yakobo, kina Yohana, waliacha uvuvi. Wakasema Yesu tunakufuata. Yesu aliwaambia nendeni. Yesu kwa wamevua hawajapata kitu, wakarudi. Yesu anaambia tweka, tweka nyavu. Nenda mpaka kilindini, tweka nyavu, anawaambia Petro. Akamwambia Rabi, tumeshinda huko usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitafanya. Na ameenda ameachilia zile nyavu zikajaa mpaka zikakatika. Boti limejaa mpaka kawaita wenzake kina Yakobo na Yohana, jamani kuna muujiza, njoeni. Na wao boti likajaa samaki. Alivyorudi akasema, sistahili ukae karibu na mimi. Kumbe nilikuwa sijakujua vizuri. Kumbe kwako kuna kila kitu. Ndio anavyosema na hawa wavuvi. Ukijua kabisa kwamba kwa Yesu kuna kila kitu, utajua hata katika uvuvi wako unamhitaji Yesu. Hata katika kazi yako unamhitaji Yesu. Hata katika biashara yako unamhitaji Yesu. Kwa sababu vyote vimeumbwa kwa ajili yake na viko chini yake. Sio samaki, Sio biashara, sio pesa, sio kazi. Kwa nini usiwekeze kwenye kumtafuta huyu mwenye hivi vitu vyote na unawekeza kutafuta vitu vyake? Hauna mawasiliano, mahusiano mazuri na mwenye vitu, lakini unataka vitu vyake, unataka pesa zake, unataka biashara zake, unataka mali zake, unataka kibali chake, unataka kila kitu anachobeba, halafu yeye umemweka kando. Pata hivi vitu vyote ni lazima upite kwake. Kina Petro, Yakobo na Yohana walienda mbali wakasema, acha tufuate. Kwa nini? Hata hivi vyote tumevihesabu kuwa si kitu. Kama Paulo alivyosema, vyote nimevihesabu kuwa mavi, kumbe sio kitu. Ninaviacha vyote hata nikufuate wewe, kwa sababu kwako kuna kila kitu. Lakini huyu mwenye kila kitu watu hawamtaki, hawamjui, hawamtafuti, wanatafuta vitu vyake. Haleluya. Kwa hiyo watu wanaona samaki ni bora kuliko Yesu, mali ni bora kuliko Yesu, pesa ni bora kuliko Yesu. Mithali 8:17 tusome.
Nawapenda wale wanipendao na wale wanitafuta kwa bidii wataniona.
Anasema huyu ni Mungu, nawapenda wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. 18.
Utajiri na heshima ziko kwangu, naamu utajiri udumuo na haki pia.
Kumbe utajiri na heshima ziko kwake. Anasema naam, utajiri udumuo na haki pia. 19.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule.
Matunda yangu hupita dhahabu, naam dhahabu safi, na faida yangu hupita fedha iliyo teule. Kwamba umepitia kwake, kile utakachokipata kitapita dhahabu iliyo safi, kile utakachokipata kitapita pesa iliyo teule. Twende 21.
Niwarithishe mali wale wanipendao, tena nipate kuzijaza hazina zao.
Wow. Soma polepole. Anasema
Niwarithishe mali wale wanipendao,
niwarithishe mali wale wanipendao. Yuko tayari kuwarithisha mali wanaompenda.
tena nipate kuzijaza hazina zao.
Tena nipate kuzijaza hazina zao. Kina nani? Wanaompenda. Mungu amesha promise hapa, anasema nitawarithisha mali. Kina nani? Wanaonipenda. Tena wale wanaonitafuta kwa bidii, ambao hawataniacha. Wakiingia huku kwangu, ninawataka hawa watu niwarithishe mali na kujaza hazina zao. Sasa kwa nini usimtafute huyu mtu? Kwa nini usimtafute huyu Yesu kwa bidii? Kuna wale wakulima wengine wanaenda mashambani huko mbali, wamepanda labda ni mpunga au nini, wanaenda wanaacha majumba yao, wanaenda huko kulinda mashamba yasiliwe na ndege. Wana bidii hawa watu. Amesema wanitafutao kwa bidii. Maana yake nini? Bidii inahitajika. Lazima kuwe na bidii kwenye kumtafuta Mungu. Anasema hawa watu wanaenda mashambani wana bidii kweli kweli. Kwa nini? Wanataka wavune kile chakula, kama ni mpunga usiliwe na ndege. They want their produce. Wavune walichokipanda. Kwao wanaenda wanapalilia. Mazao mengine yanahitaji palizi sijui tatu. Wanaenda wanaweka na zile nguo nguo pale, ndege waone labda yule ni mtu, yule ni mtu, yule ni mtu. Wanatafuta mbinu mbalimbali ili tu mipunga yao isiliwe. Wanatafuta maarifa mbalimbali. Wanajitoa watu. Hii yote ni juhudi ili wavune. Sasa anasema wanitafutao kwa bidii wataniona. Lakini sasa wengi wanatafuta mali za dunia, akili zao zimechukuliwa na mambo ya dunia, wanaitazama dunia, wanashindwa kumtafuta Yesu. Hebu tusome kwa haraka haraka tumalizie Luka 10 anzia mstari wa 38.
Hii ni story ya Yesu alienda nyumbani kwa mwanamke mmoja alikuwa anaitwa Martha. Tukisoma hapa tutaelewa. Luka 10 anzia mstari wa 38.
Ikawa katika kuenenda kwao aliingia katika kijiji kimoja.
Huyu ni Yesu aliingia katika kijiji kimoja.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Mwanamke mmoja jina lake Martha akamkaribisha nyumbani kwake.
Naye alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
Alikuwa na umbu lake aitwaye Mariamu,
aliyeketi miguuni pake Yesu
aliyeketi miguuni pake Yesu akasikiliza maneno yake.
akasikiliza maneno yake. Lakini Martha alikuwa akihangaika kwa utumishi mwingi.
Martha yeye alikuwa yuko jikoni anahangaika, leo nimempata Yesu, nimpikie pilau, nimpikie pizza, nimtengenezee juisi, nimtengenezee kitu gani? Mariamu mwenzake alienda akakaa miguuni pake akisikiliza nini? Neno. Tuendelee.
Akamwendea akasema,
Nani akamwendea? Martha akamwendea Yesu akamwambia,
Bwana, huoni vibaya hivyo ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
hauoni vibaya? Naona sasa mbona huyu amekaa tu, mimi nahangaika huku jikoni. Anamwambia huoni vibaya ndugu yangu alivyoniacha nitumike peke yangu?
Basi mwambie anisaidie.
Basi mwambie anisaidie. Yesu akamwambiaje?
Bwana akajibu akamwambia, Martha, Martha,
Amemwita Martha, Martha.
unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
Unasumbuka na kufadhaika kwa ajili ya vitu vingi,
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu,
lakini kinatakiwa kitu kimoja tu.
na Mariamu amelichagua fungu lililo
Na Mariamu amelichagua fungu lililo jema ambalo hataondolewa.
ambalo hataondolewa.
Umeona, kumbe Yesu anataka mahusiano tu. Yesu alikuwa anataka mahusiano tu. Sasa wengi sana wanahangaika na vitu, wanamwacha Yesu, wanahangaika na vitu kama Martha. Lakini kumbe Yesu alikuwa anataka mtu akae miguuni pake asikilize neno lake. Lile neno tu linatosha. Yesu yeye alikuwa ana haja na iko chakula chake. Akaenda akamwambia Yesu, mbona mwenzangu amekaa tu hapo? Aje kunisaidia. Anaambia amechagua fungu lililo jema. Ameamua kukaa miguuni pangu anisikilize. Hayo ni mahusiano. Ameamua kusikiliza neno langu. Ameamua kusoma neno. Ameamua kusikiliza ninasema kitu gani. Amen. Na ndivyo anavyotaka. Haleluya. Amen. Kwa leo tuishie hapa. Kesho tutaendelea kuanzia hapa. Lakini leo toka na kitu cha kuanza upya na Yesu. Toka na kitu kwamba Mungu anataka mahusiano binafsi na wewe. Mahusiano binafsi lazima kuwe na mawasiliano. Haiwezekani uwe na mahusiano usio na mawasiliano. Anza kubadili hilo leo. Kesho ukija nitauliza, jana umewasiliana na Mungu mara ngapi? Nitawauliza hapa wote, mmoja baada ya mwingine. Uniambie umewasiliana na Mungu mara ngapi? Usiku wasiliana naye, hata ukiwa umefunga macho wasiliana naye. Unasikia kuimba, imba huku ndani, mwabudu, mtukuze. Alafu kesho tutaendelea kuanzia hapa. Amen. Nimekuambia kesho tutakufundisha kitu kizuri sana ambacho kitakusaidia sana na kitabadilisha namna nzima ya unavyochukulia mahusiano yako na Mungu. Amen. Amen. Mungu awabariki.
Piga makofi mengi kwa Yesu, mpigie Yesu makofi mengi sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanasema kwa kweli nikitoka hapa mimi naanza kumtafuta Bwana? Haleluya. Bado kuna wengine hawajaelewa, hawataki kunyosha mkono. Tuko kwa Wakuria. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa unamtafuta Yesu tunaikaga ukabila pembeni, sijui ubaba pembeni, unini pembeni. Yesu ndo mwenye mabavu zaidi ya mwanaume yoyote. Haleluya. Kama unataka kuishi, iwe ni mwanaume, iwe ni mwanamke, tunaweka kila kitu wapi? Pembeni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi namshukuru Mungu kwa kweli nimepata sehemu yangu. Shukuru Mungu nimepata sehemu yangu.
Na natamani tunapoingia kwenye maombi, wakati wa maombi, natamani kuona jinsi gani watu wakiwa na intimacy na Roho Mtakatifu, au wakiwa na intimacy na nani? Na Mungu. Yaani natamani kuona jinsi gani mtu unavyojiachia kwa Bwana, jinsi ambavyo unazama, unahama kutoka kwenye ulimwengu wa mwili unaenda kwenye ulimwengu wa roho. Tunakuona jinsi ambavyo umeshafika enzini, jinsi ambavyo unazungumza na Bwana enzini. Ulimwengu wa roho ni mzuri sana pale unapokuwa na mahusiano mazuri binafsi kati ya wewe na Bwana. Unahama kabisa duniani. Haleluya. Unajikuta huko kwenye dunia nyingine ya kwako wewe na Bwana Yesu, ya kwako wewe na Mungu, mkiwa mnazungumza pamoja. Mtumishi wa Mungu Hana kwenye Biblia tunamsoma, ameenda madhabahuni analia, hakuna neno linalosikika, lakini lia yake ile ni namna gani yuko na Bwana. Haleluya. Alikuwa alia anamlalamikia Mungu, lakini alikuwa analia anaomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna neno lolote lililotoka, lakini yale machozi yake yalikuwa ni lugha tosha baina yake yeye na Bwana, na Mungu alimpa mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tunapokuja kwenye habari ya kumtafuta Bwana, hatutakiwi kuangalia tumetoka kulala kwenye godoro sijui lilikuwa limekojolewa na watoto miaka 20. Hatutakiwi kuangalia nimetoka kwenye nyumba inavuja. Haleluya. Ukiwa unamtafuta Bwana, unatakiwa uhamishe mawazo yako na kila kitu chako pembeni, alafu uanze kumtazama Bwana kwa namna ya tofauti kabisa. Kuna mtu jana usiku ametuma message, ametuma ujumbe akasema, naomba mnisaidie kuniombea kwa Mungu nife. Haleluya. Kaniambia nimeomba we. Kaandika message, nimeomba sana, naona Mungu ajibu maombi yangu. Sasa naomba mnisaidie nyie kupeleka maombi yangu kwa Bwana, nife sasa hivi. Nikasema hajaipeleka kule. Haleluya. Nikamwambia hata wachawi hawaambiwagi niue. Eti unaenda kumfuata mchawi unamwambia niue. Mchawi anakuja kukuua ukiwa hujamwambia wala hujamfuata. Nikamwambia sasa unataka kutufanya sisi tuwe zaidi ya wachawi? Yaani tuingie kwenye maombi ya kutaka kukuua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwe mnaangalia na vitu vya kuja kuomba ushauri au vitu, hata kama umefika kwenye level mbaya ya kiasi gani. Sisi tuingie kwenye mambo yani masa tatata. Baba, katika jina la Yesu. Baba, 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 naambatanisha na sadaka hii. Uwa maliza. Uwa maliza. Jamani, maombi yamenikosa ya kufanya. Msoma hii hapa na iangalia kila siku iko vile vile. Nianze kufanya maombi kwa ajili ya mtu kufa. Haleluya. Nikamwambia kufa ufi, cha moto utakipata. Haleluya. Mtafute Bwana, soma neno la Mungu, lijue neno la Mungu. Yaani hapa hamna kubembelezana. Eti wewe unajua mnatakiwa mtie mtu moyo, yuko kwenye kipindi kigumu, yuko kwenye ICU. Haleluya. Wewe ICU gani? Hapo sijataka hata kuuliza kwamba kwa sababu angekuja na story kwamba boyfriend ameniacha, ndio ningemaliza kabisa. Haleluya. Lakini ile statement tu niue, kamwambia kufa ufi, cha moto utafanya nini? Utakipata. Kwa sababu maarifa ya Mungu huyajui, ndio maana unataka kufa. Sasa kitu cha kwanza, tafuta kujua maarifa ya Mungu kwenye mapito unayopitia. Haleluya. Sio kuanza kufa. Mtafute Bwana. Haleluya. Tumetoka huko, tumetoka kwenye mazingira ya ajabu. Tunatembea na watoto mgongoni, jua kali linawaka, hupate hata shilingi 10, jua mpaka linazama, hamna hata shilingi 5. Zaidi mtu akikuonea huruma, unauza mitumba yako, atakwambia ninakupa hii 1000 kwa sababu ya mtoto. Haleluya. Na hiyo 1000 unayopewa bado mkaa hujanunua nyumbani, bado chakula hujanunua nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Isingekuwa Yesu, mimi ningekuwa mpabaya sana. Haleluya. Lazima tumtafute Bwana. Anapatikana. Yupo. Yupo, anapatikana. Umehangaika, nimehangaika, nauza kwenye maduka ya watu. Nauza maduka ya watu. Asubuhi saa 12, pa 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 pa, tayari niko kwenye duka la mtu. Haleluya. Mshahara nao pewa hata 100,000 ufiki. Hata 100,000 ufiki. Na familia nyumbani inanitazama. Na mtoto ananitazama. Mimi mwenyewe sijui nakula nini. Hata 100,000 haifiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usipomtafuta, siwezi nikakudanganya mtu wa Mungu. Hapa hamna propaganda kwamba kuna muujiza tu utatokea upate. Hata muujiza wenyewe usipokuwa na Bwana unakufa. Haleluya. Hautafika popote. Ni lazima ifike hatua tu uamue kumng'ang'ania na kumtafuta huyu Bwana. Kwamba kina Petro mpaka imefika sehemu mtumishi wa Mungu anasema wakaachana na habari za kuvua samaki. Wameona nini kwake ambacho wewe unaambiwa leo mtafute Bwana hujakiona? You have to search for it. Tafuta ukipate. Usikae umelala nyumbani umelizika na maisha ulionayo. Usikae umelala chumbani na hilo koti limeshanuka. Koti umenunua 2000 alafu umelizika nalo kwenye kitanda, la kazi gani? Haleluya. Hujaambiwa hayo maisha, mtafute Bwana. Haleluya. Na kufungua ufahamu. Ile koti mwisho wake umefika. Tafuta pesa wewe. Mtafute Bwana. Haleluya. Ukimtafuta Bwana utapata koti zuri. Naona wa baba wengi wako na makoti. Na nalipeperuka tu nyuma, shushu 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 shushu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi najiuliza, walioandikiwa utajiri, walioandikiwa maisha mazuri ni wale ambao hawamtaki Yesu au wale wanaomtafuta Bwana? Kama sisi tunaomtafuta Bwana, kwa nini tuishi maisha ya mateso wakati kila kitu kinatoka kwa Bwana? Utajiri wote uko kwake. Hazina zote ziko kwake. Kwa nini sisi tuishi kama maskini? Kwa nini sisi tuteseke? Bado hatujamtafuta Bwana. Bado hatujamng'ang'ania Yesu. Tunatembea tunapuyanga puyanga, lakini bado hatumaanishi tunaposema tunamtafuta Bwana. Tuko tu tunashika maiki barabarani, tunapiga kelele barabarani, lakini bado hatujaamua kumtafuta Bwana. Usiende kanisani kama mtumishi alivyosema, usiende kanisani kila siku Jumapili unatoka kapa. Usiende kwenye kanisa la hivyo. Haleluya. Tunataka kuona mabadiliko ya fikra zako. Tunataka kuona mabadiliko kwenye mind yako, kwamba huyu mtu akitoka kanisani, huyu mtu akili yake imekuwa renewed, amewekwa upya ndani yake, fikra yake, mawazo yake si ya mtu yule wa kale. Hii haina kusoma PhD, hii haina kusoma masters, hii ni kumtafuta Bwana. Neno la Bwana ni kila kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amua kubadilika kuanzia sasa. Amua kugeuka, mtu wa Mungu. Usiseme kuna watu wameumbiwa maisha fulani. Usiseme kuna watu wameumbiwa kuishi kwenye magorofa. Hujamjua Yesu. Hujamtafuta Yesu. Na kuhakikishia, Musa alikuwa anaishi kwenye nyumba ya kifalme. Lakini Musa alikuja kukutana na Mungu akiwa anachunga kondoo. Haijalishi uko kwenye mazingira gani sasa hivi, mtafute Bwana utamuona. Mtafute Yesu utamuona. Haleluya. Haijaandikwa kwamba watu fulani ndio wanatakiwa waishi mazingira mazuri, mpaka waliotoka kwenye maisha ya kitajiri, mpaka waliotoka kwenye mazingira fulani. Hapana. Ingekuwa ni hivyo akina Daudi wasingekuwa wafalme. Lakini Daudi ndio alikuwa anachunga kondoo na ndiye aliyepewa ufalme. Yusufu alikuwa anaonekana yeye ndio hana kitu, lakini ndiye aliyekuja kuokoa taifa la Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mimi bado namtazama Bwana. Najua Bwana kuna vitu vingi sana hajamaliza na mimi. Bwana kuna mambo mengi sana hajamaliza na mimi. Haijalishi nimetoka kwenye ukoo upi. Nachoamini niko ndani ya ukoo wa Kristo. Ukoo ambao haujui kufeli. Ukoo ambao haujui kushindwa. Ukoo ambao haujui kushindwa. Ukoo ambao haujui umaskini. Ukoo ambao unajua utajiri. Ukoo ambao una vitu vingi sana. Ukoo ambao sio wa kawaida. Materebosa. Haleluya. Sijui kama unawaza hivyo. Sijui kama unawaza hivyo, unatambua hivyo. Ndani ya mtu yoyote aliye ndani ya Kristo hatakiwi kutembea kiajabu ajabu. Hatakiwi kuwaza kiajabu ajabu. Hatakiwi kuishi kiajabu ajabu. Tulio ndani ya Kristo ni mashujaa, ni hodari. Sisi tuna mamlaka. Tu warithi pamoja na Kristo. Makayandereba sanda. Tunatembea na vibali vya Bwana. Eria masata rabasende. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi uko na umri gani. Kama unaamua kuanza upya na Bwana, utamwona Bwana kwenye umri huo huo. Kina Ibrahim walikuja wakamwona Bwana katika uzee wao, wakiwa na miaka 90 na ngapi, wakiwa na miaka 100 na ngapi. Ibrahim akaja kufa na akatuachia ahadi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijalishi wewe ni mzee wa namna gani, ukisema ninaamua kuanzia sasa kukaa na Yesu, Yesu atakushangaza. Yesu atakushangaza. Reba sakayande rebosa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa namwambia mama yangu juzi. Anasema tumekuja. Kuna mtu mtumishi wa Mungu amekuja huku mkoani kwetu. Yaani nimecheza, nimepewa hela. Nikamwambia he. Yaani saizi hela inatafutwa mpaka kwenye majukwaa ya watumishi wa Mungu kwa kucheza. Ndio unamfurahia Mungu. Akasema angalieni kwenye YouTube. Nikaenda nikaangalia. Tunaangalia na mtumishi. Mtumishi anaambia, "Aya cheza, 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 cheza mama wa watu papa, papa, papa." Nikasema ungeniomba tu ndugu yangu mimi hiyo hela. Haleluya. Cheza kabisa. Mwishoni kabisa ile ti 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 na ya ti. Mtumishi akafurahi. Wow, nipe na 5 pa, kura 50 pa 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 pa. Akasema jamani tumekuwa kwenye mashindano ya Coca-Cola hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtafuta Bwana wala hutahangaika hivyo mtu wa Mungu. Hautahangaika kwenda kucheza cheza huko kwenye majukwaa. Yesu hayuko hivyo. Haleluya. Yesu hayuko hivyo. Yesu amejitosheleza kwenye kila kitu. Amejitimiliza kwenye kila kitu. Haleluya. Ni sisi tu kuvua udhaifu wetu na kutimilizwa na yeye katika maisha yetu. Hapo tutamwona Bwana. Jana usiku niko kwenye maombi. Tukiwa tunaomba, ndani ya akili yangu nawaza tu nasema, God, kuna kitu gani unachotaka nifanye ili at least nipige hatua mbele, niende mbele zaidi? Unataka nifanye kitu gani? Kwa sababu ndani yangu natamani kukaa na watu ambao nikizungumza nao akili zao, fikra zao zinawaza vitu visivyo vya kawaida. Sitamani kukaa na mtu ambaye mawazo yake yako chini, yani yeye ni kufa kufa. Yule mtu simtamani. Naweza nikamwambia mpita kona ya kushoto au ya kulia huko, usaidikike, utanirudisha nyuma. Kama unaanza kufa mimi nianze kushughulika na mtu ambaye anaweza kufa. Saizi akili yangu inawaza kukaa na watu ambao alikuwa anauza nyanya. Haleluya. Nianze kumtengenezea mazingira kwamba wewe miaka 20 unauza nyanya, unalizikaje hapa? Haleluya. Tunataka uwe supplier wa nyanya ni kimataifa, sio taifa, kimataifa. Usikae kuuza nyanya miaka 10. Uko tu hapo sokoni unauzaga nyanya wewe. Haleluya. Alafu umelizika. Hayupo mtu wa Yesu wa staili hiyo, hayupo. Haleluya. Mtu aliye na Yesu ndani yake lazima vitu viwe vikubwa vikubwa. Akili ya Kristo sio akili ndogo. Mawazo ya Yesu sio mawazo madogo. Amesema mawazo yake yako juu zaidi. Haleluya. Kama yako juu sio ya kuuza nyanya tu. Haleluya. Kuuza nyanya hiyo kama ni kamsingi tu umeanzia hapo. Lakini maisha yako yawe yamefocus sehemu nyingine. Haleluya. Wanakaa na vijana nawaambia, unalizikaje kuendesha bodaboda miaka 5 kisa tu umepata bodaboda, unalizikaje yani? Tena anasema saizi naweza nikaoa kabisa, na suruali inawekwa vizuri na yale makoti pa, saizi naweza nikaoa. Haleluya. Lakini niulize, una mpango gani huko mbele? Mpango nilionao labda kuongeza bodaboda ya pili, nimpe mtu, niwe na mimi naingiza hela. Bado haitoshi. Haleluya. Bado haitoshi. Labda kama unataka kumiliki, yani uwe mmiliki wa bodaboda, unaajiri bodaboda mkoa wa Musoma, mkoa wa Mara wote, vijijini na mjini, wewe ndio bodaboda zote ni za kwako. That's the mind. Tena hiyo bado haijatosha. Haleluya. Hiyo haijatosha. Kwa sababu wazungu ambao hawajaokoka wanaweza wakawaza hicho kitu. Mzungu ambaye hajaokoka anaweza akawaza hicho kitu. Sasa kama umeokoka, ina maana it should be more than that. Inatakiwa iwe zaidi ya hapo. Haleluya. Kwa natamani watu wa Mungu uelewe ni jinsi gani Yesu ana function. Tunapozungumza habari za kumtafuta Bwana, tunamaanisha anaye function ndani yako anatakiwa awe ni Kristo ambaye matendo yake siku zote sio ya kawaida. Alikuwa anamwambia Musa, anawaambia watu wa Israeli, anawaambia tumeweza kutembea siku 40, miaka 40, na hakuna hata mmoja ambaye mguu umechubuka wala nguo kuisha. Haleluya. Miguu haijavimba wala nguo kuisha. Sasa tunamzungumzia Yesu yupi? Kwamba miaka 40 unatembea jangwani, unatembea kwenye milima na mabonde, lakini miguu haijavimba 40 years. Haleluya. Wala nguo kufanya nini? Kuchanika. Hazijachanika. Tunamzungumzia Yesu yupi? Haleluya. Sio Yesu wa kawaida. Sio Mungu wa kawaida. Huyu Mungu ana nguvu. Hatutaki kumwekea kipimo cha chini. Haleluya. Haiwezekani, yani unaumwa huko kitandani unalialia. Mungu ana nguvu zaidi ya magonjwa. Yesu anasema jina lake lapita majina yote. Ina maana hili jina lina nguvu kuliko magonjwa yote. Hili jina lina uwezo kuliko biashara yoyote. Hili jina lina nguvu kuliko kazi yoyote. Makayanderebosa. Haleluya. Sasa unapokuja kwenye biashara usimtazame Yesu kwa namna ya kawaida. Na ndio maana wanawaambia wewe huwezi kumuelewesha Mungu. Unamueleweshaje Mungu wewe? Haleluya. Huyu mwenye akili zaidi ya kwako unakaaje kumuelewesha? Unajua Mungu, nimeacha kazi sasa hivi. Mungu, na mtoto mdogo, nimeacha kazi sasa hivi. Sina pakula, sina pakulala. Fanya jambo. Usipofanya, na certificate zangu na vifaa vyangu, nitaenda kutafuta kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Umefeli, nikwambie. Kama unawaza hivyo, umefeli.
Mungu kama amekwambia acha kazi, acha na miguu yote miwili, tena usikumbuke wala kurudi nyuma kama Paulo. Haleluya. Tangulia mbele, utajua utakulaje, utaishije. Wewe unachotakiwa ni kumwamini Bwana. Kitu unachotakiwa ni utayari, hatua. Lakini ukianza kuleta usomi, unajua na vyeti, unajua sijui na nini. Haleluya. Ina maana umeanza kumuelewesha Mungu, alafu umemuona kama yeye waga elewagi. Yaani Mungu wewe uelewi. Ngoja nimesoma, nina masters na PhD. Ngoja nikueleweshe vizuri kisomi. Kaa hapa chini tuelewane. Haleluya. Don't repeat such a stupid thing. Usije ukarudia hicho kitu cha ajabu ajabu. Mungu ni zaidi ya PhD, kila siku nasema. Yesu ni zaidi ya masters yako. Kama watu wanakufa na masters zao wanaziacha, kama watu wanakufa na PhD zao wanaziacha, wewe unafikiri yeye bado yupo anaishi milele na milele? Wewe ni nani? Haleluya. Tuliza miguu yako, mwambie Bwana, I'm ready for everything. Niko tayari kwa lolote. No matter the situation. Haijalishi mazingira. Unaanza kuogopa kuishi, hauna Yesu. Haleluya. Biblia inaposema kwamba Yesu ni tajiri, ana hazina ya kila kitu. Sasa unamwekea kipimo chako na ule mshahara uliokuwa unalipwa, si ndio? Yaani unampimia Yesu na mshahara wako wa kazini. Yesu ni tajiri wa dunia. Haleluya. Yaani yeye vitu vyote ni vya kwake. Ina maana hata kale kamshahara kako ni karobo au something, yani ambacho hatuwezi tukakipima kabisa. It's nothing. Haleluya. Ni kitu fulani kadogo tu. Sasa unaenda kumpimia sasa Yesu na mshahara wako. Unajua nilikuwa napokea milioni kadhaa. Sasa Yesu sasa hivi mpaka sasa hivi kwako sioni chochote. Haleluya. Unaanza kumwambia Yesu sioni chochote. You have not produced anything. Hujamzalia matunda. Hujatii kwanza kwenye kile anachokuita. Huko tayari, alafu unamwambia sioni chochote. Haleluya. Kile ulichokuwa unakiona wewe unakiona kikubwa. Yesu akikitazama anasema, what? Yani una akili gani? Unawaza nini? Hichi kimshahara kidogo hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu amua kumtafuta Bwana kwa kumaanisha. Mweke hapa karibu. Ukimweka karibu Yesu, tutakuja kwenye lile neno la Paulo. Katika ziki, katika njaa, katika hali yoyote, yeye atabaki kuwa Bwana. Nitaendelea kumtumikia yeye. Haleluya. Hautaendeshwa na situation, hautaendeshwa na mali, hautaendeshwa na kitu chochote. Utaamua kulala magotini kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana mtumishi anakuambia kwenye swala, yani kwamba ikija kwamba anasema amnunulie Mungu maua, she can do it. She can do it. Lakini mimi niseme tu kwamba inatakiwa ifike sehemu Mungu alinyu maisha yako. Yaani ifike wakati umwambie Mungu, sitamani kabisa ukale uwemo ndani yangu. I want to be new and I want to be renewed my mind. Hallelujah. Ili dunia usiangalie dunia, usitazame dunia. Ikifika hiyo level kwamba inafika sehemu uitazame dunia, umewini maisha. Hallelujah. Umewini maisha, nakwambia. Ikifika sehemu utazami chochote, unachoona wewe ni Yesu, nimemkosea Bwana, sijaomba leo, sijamtafuta Bwana leo, nimekosa, muda wangu na Yesu umekuwa mdogo, muda wangu na Yesu umekuwa mfupi. Nimekosea, nimekosea, nimekosea. Huitazami dunia. Haleluya. Utafanya vitu vikubwa.
Utatembea mbali sana. Hichi kitu kilitokea kwangu baada ya kuokoka. Baada ya kuokoka, Mungu aliweka kitu ndani mwangu cha namna ya tofauti ambacho way back najua kabisa pengine kingekuwepo. Na ndio maana nilimwambia hata mtumishi siku moja, siku wakati naanza huduma, natoka kwenye maombi nikiwa nimetoka kuandaliwa kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mtumishi ananiambia kuna tiketi ya ndege hii hapa. Ujiandae kwa ajili ya kuja kumtumikia Bwana Dar es Salaam. Nilikuwa Mwanza. Mimi hapa huwa najisemea tu ndani ya moyo wangu, God has done something big. Nimepanda ndani ya ndege. Huko nyuma marafiki zangu wameshaniambia ni ndege ukipanda mara inanyanyuka juu inaenda chini, unaweza ukashangaa umeshuka. Haleluya. Wanakuambia ukila, yani unaweza ukawa mko vizuri tu lakini ukashangaa kichwa kiko juu, miguu iko kichwa kiko chini, miguu iko juu. Pandeni ndege. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimeingia kwenye ndege na process zote na vitu vyote. Nimekaa kwenye seat ndani mwangu na yani it's nothing. Nikisema nothing unajua ni nini? Sijakulimbuka. Wewe ulimbukeni ule wa ndege ule. Haleluya. Haupo. Haupo kabisa. Yaani ninaona kawaida. Sijui niiweke kwa namna gani, lakini simaanishi kwamba ukifika kwenye ndege usishangae, kashangae tu, inawezekana ndio mara ya kwanza. Lakini kitu ninachomaanisha ni kwamba inside, ndani ya moyo wako, yani usije, yani kitu kimetengenezwa, unaona ni hali ya kawaida. Haleluya. Hali ambayo sio kwamba iniruhusu mimi kumtukuza Bwana. Hali ambayo sio kwamba iniruhusu mimi kumshukuru Mungu. Sijawahi kupanda ndege na I have to do it. Yaani ni lazima nimshukuru Mungu, lazima nimtukuze Bwana. Lakini ile ndege haijanifanya mimi yani nione ni kitu cha kushikamana nacho. Maybe I make it that way. Hallelujah. Nikaona sio kitu cha kushikamana nacho. Na ikawa ni hiyo, naenda narudi, naenda narudi, kawaida kabisa. Haleluya. Nilimtukuza Bwana kwa ajili ya hiyo situation tu. Hiyo hali ambayo Mungu aliweka ndani yangu imenifanya sasa hivi niweze kuwaza mambo makubwa, lakini si ya kushikamana nayo, ila ni Bwana atukuzwe, Yesu atukuzwe. Niko namwambia Bwana, you are inside me, let me function as you function. Haleluya. Dunia ijue ya kwamba Yesu ana vifaa. Tanzania itambue ya kwamba Yesu ana vifaa. Ilijua Beatrice walikuwa ni wapombe, walijua Beatrice alitoka kwenye familia fulani, alikuwa analala kwenye kitanda fulani, na siku nyingine walikuwa wanalala chini, lakini kwa sababu upo, I want God people to realize that you are with me and you are functioning inside me. Kayanda Ramas. Hallelujah. Hallelujah. Hivyo vitu, mtu wa Mungu, hautakiwi sasa kwenda na ma PhD yako. Hautakiwi kwenda sasa na maakili yako. Yaani unatakiwa kwenda kama mpuzi, kama mpumbavu, kama mjinga. Wale wajinga wa duniani, wale wajinga ambao Mungu anasema mtu yoyote mpumbavu ana nguvu ya Mungu. Haleluya. Kama una neno la Mungu, lazima dunia ikuone mjinga. Kama una neno la Mungu, lazima dunia ikuone mpumbavu. Ukifika kwenye hiyo level, hutaki kuaminisha watu, hutaki kuwaelewesha watu, unataka kusimama na Bwana, unataka kutembea na Bwana, unataka kumtafuta Bwana. You are going too far. Haleluya. Natamani kuona watu wa staili hiyo. Msoma hii tunapotoka mahali hapa, watu wa namna hiyo. Usikae unaanza kumuelewesha mtu kwamba wewe unielewi tu sasa hivi. Na kuomba nielewe, nielewe. Mungu kaniambia nifunge, jamani nielewe. Nimekonda kwa sababu ya mfungo, nielewe.
Unapoteza muda. You are wasting time. Hallelujah. Usikae na kuanza kuelewesha watu kwa staili hiyo. Hautafika mbali. Unasikia teacher? Tunatamani shule yako hiyo ni shule ambayo sio ya kawaida. Haleluya. Wafanya biashara walioko hapa, tunatamani cut off zile mind za kukaa kwamba mimi biashara yangu ni duka hili hili, maisha haya haya, miaka inaenda miaka inarudi huko vile vile. Haleluya. Badilika. Kama Yesu anaishi ndani yako, tunataka kumuona Yesu. Haleluya. Na Yesu anaonekana. Anaonekana ndani ya watu wa Mungu. Anaonekana, tukimtafuta anaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna binti mmoja hajaanza kazi, hafanyi chochote eti hizi kazi za kushikika shikika, labda ameajiriwa au anafanya biashara yoyote, no. Anafanya kazi ya Bwana. Naposema anafanya kazi ya Bwana, sio kwamba hata ameshaanza kumtumikia Mungu madhabahuni kwa sababu ameitwa. Ni mtumishi wa Mungu, ameitwa, lakini bado. Lakini anafanya kazi ya Mungu. Yaani assignment yoyote, iwe ndogo iwe kubwa, anaifanya ipasavyo. Haleluya. Achezi na Mungu. Hana muda wa kupoteza. Assignment yoyote Mungu anayokupa, usiwe na muda wa kuipoteza. Usiwe na muda wa kupoteza. Do it faithful. Ifanye kwa uaminifu kama unataka kufika mbali. Usitegemee umelala ndani unasubiri Mungu aje akuinue ukiwa kitandani. Haleluya. Mungu analeta nini ndani yako? Mungu analeta vitu gani kwenye maisha yako? Kwa sababu kuna watu wakole wako hapo wanasema wanamtafuta Bwana lakini maisha yao hayaeleweki. Haleluya. Kuna watu wako huku ndani ya wokovu miaka 10, miaka 5, miaka 20, lakini maisha yao hayaeleweki. Hatutaki staili hizo. Lazima maisha yako yaeleweke. Hawezi ukasema una Yesu alafu maisha yako hayaeleweki. Hatutaki maisha ya staili hiyo. Kitu cha kwanza, anza kutafuta maagizo ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule binti anamtafuta Bwana kuliko kawaida. Anamtumikia Mungu kuliko kawaida. Juzi anatupigia simu. Watumishi, napanda mlimani siku 3. Nini? Mungu kanipa ajenda 2 za kuombea. Very serious. Kuna watumishi wa Mungu wawili anataka nisimame kwa ajili yao. Kulikoni? Kuna hiki na hiki kinatokea. Mungu ananiambia nisimame kwa ajili yao. Mmoja kuna hili, mwingine kuna hili. Si wengine tena sio wa Tanzania, sehemu nyingine huko. Haleluya. Nigeria huko. Ambia Mungu amesema nisimame kwa ajili yao. Lakini siwezi, ameniambia niende mlimani. Siwezi kufanyia maombi ndani. Kaambia okay. Kashuka jana Jumaa. Kapanda Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa jioni kashuka. Yuko serious, anamuona Mungu. Yule kama utajiri wa Yesu kwake huko tu. Haleluya. Wewe unaweza ukawa unashangaa mshahara ukutani kila siku. Unafanya biashara kibali hauna. Unafanya business mambo hayaeleweki. Na huko unasema mimi namtafuta Bwana, lakini kuna mambo madogo tu ambayo yanakufanya unashindwa kusimama na Bwana. Haleluya. Amua kuanzia leo, if you unamaanisha kumtafuta Bwana, maanisha mtu wa Mungu. Ieleweke. Hatutaki ulokole wa siku 20, miaka 20, miaka 5 huko ndani ya wokovu haueleweki. Juzi tumetoka Mwanza. Binti mmoja anatuma ujumbe. Anatuambia Mungu awabariki sana. Na nini? Anasema toka nimetoka kwenye ibada, kuna nguvu isiyo ya kawaida ndani yangu inafanya kazi. Inafanya kazi kiasi kwamba nikienda kanisani, muda wa maombi, muda wowote, mimi nakamatwa, yani nasikia nguvu mpaka najikuta niko madhabahuni na nimeongea neno ambalo Mungu anakuwa amelisema bila mimi kujijua. Nikitoka pale wananiambia umesema hichi na hichi na umesema Mungu amesema. Anasema naomba mnisaidie, Niende vipi, niendelee vipi ili hali hii isiondoke? Na je, nina kitu gani? Nina karama gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Ndicho kitu tunachotamani. Watu wakitoka hapa wakienda makanisani, wawe ni watu tofauti kabisa. Go and change your church. Nenda kabadilishe kanisa lako. Usikae unapiga vyombo miaka nenda narudi. Alafu unapiga vyombo kinanda hakieleweki, miziki haieleweki, vitu havieleweki. Badilisha mfumo mzima wa kanisa lako. Kama ni watu walikuwa hawamwamini Roho Mtakatifu, achilia pale nguvu ya Mungu, waanze kumwamini Roho Mtakatifu. Roho wa Bwana aanze kufanya kazi ndani ya kanisa. Haleluya. Ndio mtaweza kumtafuta Bwana na kanisa lako litaweza kufika sehemu. Na kutakuwa na mabadiliko. Na watu wataanza kukua kiroho. Lakini hatuwezi tukawa tuna kila siku mtu anakuambia, yani ninahangaika kupata kanisa, nahangaika kupata sehemu ya kuabudia ambayo itanikuza kiroho. Watu wako kama kanisani, mtu ukimwambia kufunga mfungo wa siku 30, ameokoka, anampenda Yesu, mfungo wa siku 30 hawezi. Haleluya. Mfungo wa siku 3 tu unamtoa jasho. Mdomo na ulimi havishikani, ta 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 ta. Haleluya. Yuko kanisani anadunda Jumapili, ukimkuta na suti na ninginia juu juu, pa pa. Funga siku 30, hatujaambiwa. Kanisani kwetu hatujaambiwa. Kanisani kwetu tumezoea 3 za masaa 12, sio siku 30. Haleluya. Ukiangalia sasa makanisa ya kiroho, viti 200, 100 yako vile vile, hayaeleweki. Haleluya. Kanisa la kiroho linasema nina Roho Mtakatifu ndani yake. Linasema linaye Yesu ndani yake. Haliendelei miaka na miaka. Alafu makanisa ambayo Roho wa Bwana hayumo akifanyi kazi ndani yake yanaendelea. Unafikiri ni Yesu yuko pale? Yaani unatakiwa uchoose afu uwe serious kwa Mungu aliye hai au upande wa pili. Wenzetu wako serious upande wao kule. Tena wanatumia nguvu kubwa kuhakikisha hao walokole wanadondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wanatumia nguvu kubwa kweli kweli kuaminisha kwenye mambo mengine. Unafikiri kwamba kuna Mungu aliye hai, lakini hayupo. Ukiingia ukiona makanisa yamekuwa yametanuka, limekubwa, liko hivi. Alafu sisi hatufungi. Siku 3 zinatosha. Haleluya. Zinatosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuaje sasa? Unakuaje kwenye wokovu wako? Yaani unaufurahiaje wokovu wako? Kila siku tunaambia, kama Biblia yenyewe imesema kuna vitu vingine haviwezi kutoka bila kufunga na kuomba. Umeshawahi kufunga mpaka ukaviona hivyo vitu vingine ambavyo havitokei? Haleluya. Umeshawahi kufunga na kuomba kwa kujikana kweli kweli? Hatutaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amina. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake zuri. Baba yetu na Mungu wetu, tunakutukuza na kulihimidi jina lako Bwana.